Joseph, nayaona mapokeo ya uchungu juu ya maradhi yanayomsumbua mama yako. Haupaswi kuhuzunika hivyo. Matatizo ni sehemu ya maisha. Kwa hiki kidogo, nenda ukamhudumie mama.
H Mwamba, sio kwamba nakushukuru kwa msaada wako, ila nakushukuru kwa kuwa nitajifunza mengi kutoka kwako.
Rose, mapokeo yako leo sio kama nilivyokuzoea.
H Mwamba, mimi ni mjamzito sasa.
Nalitambua hilo kwa kuwa dalili zilionyesha.
Majibu nilopokea kliniki nahisi utanitenga. Pamoja kuwa mimi ni mjamzito, lakini pia ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Maumivu nilionayo si juu ya maradhi tulionayo. Maumivu nilionayo ni mtoto atakayezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi asiyekuwa na hatia.
Hapana, ila tukizingatia ushauri wa daktari, inawezekana kujifungua salama na kumpata mtoto asiyekuwa na maambukizi.
Hivi inawezekana?
Ndiyo, ila nakushauri nao ukapima ili utambue afya yako.
Haina haja ya mimi kwenda kupima. Kama umepima wewe mke wangu, ni kipimo tosha.
Mbae, kama leo uko poa, tusiende leo ziwani, maana hii sio hali yako ya kawaida.
Sikutegemea kama nitaweza kuhatarisha maisha yangu nikiwa na umri mdogo kama huu. Joseph, hakuna siri tena. Mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Umepima?
Hapana. Mke wangu kapima, kakutwa na ukimwi.
Mke wako kupimwa na ukutwa na virusi vya ukimwi sio kigezo cha wewe kuwa umeathirika. Ni vizuri ukapime ukatambue afya yako.
Karibu.
Dokta, mimi ni mwathirika wa ukimwi niliyekuja kuhitimisha vipimo.
Sio mbaya, kwa sababu pia wewe ndo mwenye mahitaji, lakini ni busara sana ukiwa na subra, na nakukumbusha kuwa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha, na ukumbuke kuwa watu wanaishi umri mrefu wanazeeka wakiwa na virusi vya ukimwi.
Ah, dokta, usiniliwaze kwa maneno yako. Mimi nadhani vipimo ndio hitaji langu.
Okay, sawa.
Mimi nimepima na sina maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ni wengi wanaotamani ndoa yenye furaha, nami nitaikumbuka ndoa yangu iliyokuwa yenye furaha. Sikutarajia kama ipo siku mimi mwenyewe nitakuwa mbali na mume wangu niliyekupenda kwa dhati.
Hapana, wewe ni sehemu ya nafsi yangu. Siko tayari kutengana na nafsi yangu. Nakupenda sana mke wangu.
Chimwembo, utawezaje kuishi na mimi ili mimi ni mwathirika?
Kwa ushauri aliotoa daktari, hii ndiyo njia sahihi ya kulinda ndoa yetu.
Nakuahidi nitakulinda wewe na jamii yote inayonizunguka.
Wewe ni wa pekee sana kwenye moyo wangu. Ishi kwa furaha. Mama Jasmine,
Asante kwa kutambua thamani ya maradhi yangu.
ni wajibu wangu kuhakikisha mnakuwa salama. Na kikubwa ni kwamba baba bora ni yule anayejali familia yake.
Asante Mungu kwa kunipa mume bora aliyejali afya yangu na kumlinda mwanangu. Naamini wapo wengi wenye maradhi kama yangu, ila kupitia maisha yangu watajifunza mengi. Walionitusi siwakumbuki, ikiwa taswira ya maradhi haya sikumbuki nilikoyatoa. Msalaba kaubeba mume wangu. Nakupenda sana, nitakulinda.